Tuko sawa eh? Okay, mtazamaji wa SNS, imekutana na the MVP kwenye uzinduzi wa radio ya Hakuna Matata. Unafahamu hii ni radio ambayo inahusisha masuala ya utalii. Kwanza MVP, ni aje mzee?
Poa kama kawa.
Kama kawa kizazi.
Kizazi sana.
Leo umekuja hapa na umepewa certificate kwa kitu ambacho ama mchango ambao umeonekana ukiufanya au ameuona na impact, una impact kubwa sana katika jamii kiujumla. Tuzungumzie kwanza kuhusu certificate ambayo umepewa, umeipokeaje na vile vile Hakuna Matata kiujumla.
Yeah, feels good. Mwaka jana 2018 tumeumaliza vizuri. Mwaka jana nimepata certificate kutoka chuo cha uandishi wa habari, nimepata pia plaque kutoka YouTube ambayo iko signed na CEO wa YouTube Susan, na nimepata pia appreciations nyingi sana kutoka kwa watu mbalimbali mitandao ya kijamii. So 2018 nimeimaliza vizuri sana na 2019 imeanza vizuri. Tunaanza tu mwaka na certificate pia for appreciation kutoka kwa Hakuna Matata Radio. Ni kitu kizuri sana, na hii inaonyesha labda ndo kama blessing, kama baraka mwanzoni kabisa mwa mwaka. Kwa hiyo nimeipokea vizuri na furaha, na inaanza kunipa ari ya kuanza vizuri tena 2019 ili ushindi uwe mwingi zaidi, na pia kuweza kutoa nafasi kwa vijana wengi na kupromote muziki, kupromote utamaduni na utalii kama ambavyo Hakuna Matata Radio kitu ambacho inafanya. Nimefika hapa, nimeona jinsi ambavyo walivyozindua na ni kitu kizuri sana kwa sababu radio is very powerful. Radio ina nguvu sana, na pia kitu kama utalii labda kinaweza kawa kina nguvu pale ambapo kitapata nguvu ya media, yani kitapopata backup ya media. Ndo nadhani kitu ambacho wameweza kukifanya, na pia kuweza kuhusisha watu maarufu mbalimbali. Kama umeona hapa ndani wakati wanazindua, wameahidi wao sio tu watu wa kutoa content, kwa maana radio yao itakuwa na deal na mambo ya utalii tu, lakini wanachukua hata hao watu maarufu na kuwapeleka. Kwa hiyo wao sio wazungumzaji ambao wanajifungia ndani tu, wanatoka hadi nje, wanaonesha kwa vitendo na wanatumia watu maarufu, wanafika huko katika mbuga za wanyama, katika vivutio vyetu kuvitangaza zaidi. So shout out to Hakuna Matata Radio kwa kuja na idea kali kama hiyo. Afrika ziko mbili tu, Tanzania ndo, I mean, tuseme Afrika Mashariki ndo ya kwanza ambayo ni Tanzania, ya pili ni South Africa. Na pia hawa wameweza kuonesha ni jinsi gani ambavyo utalii unaweza ukawa ni sehemu ya kutangaza utamaduni, kutangaza nchi na pia kuvutia na pia kuchangia pato kwa taifa. So shout out kwa Hakuna Matata Radio, shout out kwa British kwa kuja na idea kali kama hiyo.
Umezungumzia nguvu ya radio na ndio maana leo umepewa certificate na hii kutokana na kazi unayoifanya, lakini vile vile na nguvu ya radio imepush kazi yako ionekane. Kuna vitu ambavyo vinaendelea social media, kuna baadhi ya wasanii especially Jide ameshare hicho kitu kwamba sasa hivi wasanii hawahitaji push ya radio kusukuma kazi zao. Social media tu inatosha kusukuma kazi zao na zikawafikia walengo ama walaji ambao ni wananchi. What's your take on this?
Media bado ina nafasi yake na pia mitandao na yenyewe ina nafasi yake, so kila kitu kina nafasi yake, lakini kila mtu pia ana strategy yake, kila mtu ana njia yake ya kuweza kufanya biashara yake, unanipata? Kwa mfano kuna baadhi ya magari labda naweza nisiyataje, yenyewe hayatangazi kutokana tu na brand ambayo ipo. So watu ambao wanaamini kwamba labda upande wa digital, upande wa social media wana nguvu hiyo na wana uwezo wa kushawishi watu, ni kitu kizuri. Na wale ambao wanakuja wanaanza mpaka wafike hapo wapate fan base kubwa, bado watahitaji kutumia media ili waweze kujitengenezea mazingira mazuri ya kufanya vizuri. Na hata wale ambao wapo katika mainstream pia bado wataendelea kuhitaji media, kwa sababu bado media ina nguvu. Kuna maeneo ambapo watu wanaweza wasiwe na access ya mitandao, lakini bado wana uwezo wa kusikiliza radio na kitu cha namna hiyo. Na tunavyozungumza media, especially radio, radio iko very powerful kwa sababu radio mtu anaweza kafungulia pale wewe hapo ukasikia, mtu anaweza kafungulia pale wewe ukasikia, unlike tofauti na kama tuseme gazeti au billboard au media kama TV, mpaka upay attention, mpaka uzingatie ndio unaweza ukapata hiyo taarifa. Lakini kitu kama radio kinafikia watu wengi zaidi kwa muda mchache. Kwa hiyo nadhani bado media ina nafasi yake kwa maana ya radio, na mitandao pia inaleta faida nyingi, kwa sababu mitandao pia huko unaongeza mashabiki ambapo labda reach ya radio inaweza isifike. Mfano radio inaweza ikawa ni regional tu kwa maana ya nchini, lakini kuna mtu ambaye ni mshabiki wako labda yupo Nairobi Kenya, yupo Uganda, yupo Rwanda, yupo Burundi, yupo South Africa. Kwa hiyo mitandao inafika mbali zaidi, unaenda kuongeza fan base nyingine ambayo labda media inaweza isipate. Kwa hiyo vyote vinategemeana, vyote vinahitajika.
Moja ya sababu ambazo zilifanya baadhi ya wasanii ngoma zao kufungiwa kwenye media ni hizi kauli za kwamba radio za so powerful right now, wanahisi wana uwezo wa kusurvive na Push mziki wao bila kutegemea media. Huoni kauli kama hizi zinazotolewa na wasanii labda zitatengeneza beefs na baadhi ya media, kwa sababu kuna baadhi ya media hawezi kuvumilia kauli kama hizi? Wewe Lil Ommy labda unaweza kuvumilia, right? Ukaona it's okay, anaongea labda ni ukweli kwa upande wake. Huoni kama inatengeneza kitu ambacho sio poa, beefs na media na nini?
Inategemea mpaka unajua sometimes mtu mpaka naye anaandika hivyo, huenda huko ndani kuna vitu haviko sawa, unanipata? Yani unajua kila wanasema kuna kila namna ambavyo mtu anavyoreact na kitu, basi kunakuwa kuna reaction yake, unanipata? So you never know, hatujui labda ndani kuna vitu gani, lakini kila mtu anatafuta namna ya kuweza kusurvive, na survival iko nyingi sana. Akiona upande huu mmoja hautoi nafasi, atatafuta upande mwingine. Siku zote kunakuwa kuna option ambayo mtu anajaribu kutafuta ili aweze kusurvive. Sasa kauli kama hiyo inategemea na mtu naye anaitafsiri vipi na anaichukuliaje, unanipata? Mimi sijiweki katika nafasi ya kuona kama nina shida na msanii yoyote. Kwa hiyo ikiongelewa siwezi kuichukulia personal. Labda kuna mwingine anaona kuna shida na huyo msanii, kwa hiyo akichukulia personal ndo anaweza akakunja vitu vya namna hiyo, unanipata? So labda wanasema sometimes labda kuna wanatupa nini jiwe gizani ile. Sasa labda kuna watu inawagusa, I don't know, mimi siwezi kuwasemea, lakini nadhani mtu anaweza kawa kaongea vile kutokana na mazingira ambayo kayaona au kayapitia, ndio maana akaona kwamba labda kwa sababu huku sipati hiki, basi naweza nikapata katika upande huu. Lakini kauli kama hizo mtu anaongea, huenda kuna mambo hayako sawa au kuna vitu haviko sawa. Sidhani kama mtu anaweza kaja tu akaongea hivi hivi, I don't know. Lakini pia umezungumza upande wa media, watu wanaweza kaanza kuwafungia wasanii. Yes, ameongea, tufike mpaka katika upande, I mean, katika level hiyo, kila mtu atabidi aangalie jinsi gani yeye mwenyewe anaweza kaichukulia na kuitafsiri. Yeah.
Umekutana na Twitter nikiwa pili akizungumzia akiwapongeza Nigeria kwamba wameshape game ya Bongo na kwamba kile kinachofanyika tuna reflect cha kwao. Nadhani ulikutana nayo. Mtazamo wako juu ya tweet yake ulikuwa kwaje?
Kila mtu ana nini, yuko entitled kutoa opinion yake, kutoa maoni yake, mawazo yake. So mimi siwezi kumpinga wala kufanya chochote kile, lakini ni kwamba industry zozote zile, especially upande huu wa huku kwetu, Afrika huku, nadhani kama kuna namna moja ama nyingine pia zinategemeana, unanipata? Hata ukianza kwenda mbali zaidi utakuja utagundua pia hata wa Marekani wenyewe kuna vionjo vya miziki yetu wanachukua. J. Cole na Trey Songz waliwahi kufanya wimbo wao ule Can't Get Enough, ukiusikiliza unaona unavyo vionjo vya Afrika. Baadaye watu walikuja kufuatilia wakaja wakakuja kugundua kwamba ni Benin huko. Lakini tena ukirudi ndani unakuja unaanza kuona labda imetoka West, baadaye imetoka East. Mama yetu ambaye ni mkali wa muda wote Saida Karoli, vionjo vyake wimbo wake wa Salome havijatumika tu nyumbani Tanzania, vimetumika hadi kwenye movie za nje, vimetumika hadi katika mataifa mengine. Kwa hiyo sound inaenda mbali zaidi. Kwa hiyo kama wa Nigeria kuna part wameplay, yes, lakini nadhani ni kama again win-win situation. Kuna mashabiki ambao wasanii wa Tanzania wanaongeza na kuna mashabiki pia wa Nigeria wanapatikana wapya, na pia Tanzania inawafahamu tena wasanii wapya wa Nigeria. Kwa hiyo kimarket, kishows na pia katika kutangaza utamaduni pamoja na kutangaza kiwanda chenyewe cha muziki, inabidi collab ziwe nyingi, watu waweze kwenda mbalimbali huko mataifa mbalimbali kuwakilisha nchi. Kwa hiyo nadhani ni kitu ambacho cha kutegemeana, ili mwisho wa siku kiwanda kisiwe cha ndani tu tukajifungia sisi hapa, inabidi kutoboa kwenda mbali zaidi. Yeah.
Ommy, umekuwa ukihudhuria shows tofauti tofauti na juzi tumekutana kwenye Funga Mwaka na Ali na shows mbalimbali ambazo umekuwa ukihudhuria, unaalikwa na wasanii wakubwa tu. Hivi juzi tumeona Twitter ikichafuliwa na Wakenya wakizungumza show ambayo wamefanya WCB Kenya kuhusiana na performance yao hususan katika masuala ya live band, kwamba wamesema wamezingua na haikuwa vile ambavyo walitarajia. Wewe umeshuhudia na unasikia sound na ni mtu ambaye uko kwenye entertainment kwa muda mrefu. So far unaonaje improvement ya wasanii wa Bongo kutumia hizi live band?
Unfortunately Kenya sikuwepo, sikuweza, kwa hiyo siwezi kucomment Siwezi kucomment sana pale, lakini nadhani kuna step kubwa wasanii wanafanya, kuna step kubwa wasanii wamesogea.
In general, yeah.
Unajua kila hatua inabidi kuipongeza. Unajua inabidi ifike time watu waweze kukubali tu kwamba tulipokuwepo hatukuwepo hapa. Kwa hiyo kuna hatua ambayo watu wamefika, unanipata? Ukianza kuangalia mpaka mtu kama Mwana FA ni rapper anakuja ana perform na live band, hiyo ni hatari, hiyo ni ya kizazi sana, unanipata? Hiyo ni plus, na hajaanza hivi, alianza muda mrefu kidogo, amekuwa akienda anafanya hivyo anafanya hivyo, na wapo wasanii wengi wanafanya. Kwa hiyo kila hatua ambayo Bongo Flava inajaribu kupitia na kushape the industry ni hatua ya kuipongeza, sababu labda itakuja kuhamasisha tena wasanii waliokuwepo na wasanii wanaokuja, ili mwisho wa siku kije kupatikana kitu bora. Kwa hivyo ndio maana nasema siwezi kucomment nini walichokifanya WCB Kenya sikuwepo, lakini upande wa live Yes, kwa baadhi ya wasanii wameshaanza kuona kwamba ni kitu cha msingi cha kufanyia kazi na wanaanza kufanyia kazi na wanaonesha kwamba kinawezekana. Yeah.
Bwana, asante sana sana kwa time yako, the MVP.
Kizazi sana.
One love, man. Bwana, nilikuwa napiga mastori na Lil Ommy, the MVP kutoka Times FM. Mimi naitwa Chris Favors.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.